Watu wa Nax Vegas wa usikii saa mazee, nimecheki gavana wenu Susan Kihika ako pale Kogi's Corner, big up Kogi mazee. Alafu amekuwa anasema ati yeye hakwenda na mabarabara ama boreholes ati hazingejengwa kama hayuko. Yani in short amekuwa akisema whether alikuwa ama hakuwa, kazi ilikuwa inaendelea Nakuru. Kitu ingine amesema ni ati hawa watu wenye walikuwa wanajifanya kuuliza mahali penye yako, hiyo ilikuwa ni siasa, kwa sababu yes, ati ni kuhepa alihepa. In fact Kihika amekuwa anasema that yeye ni mtu mmoja mtransparent ile mbaya. Yeye aliandikanga barua akasema vizuri mahali penye ameenda. Furthermore anauliza kwani deputy governor ni wa kazi gani kama si wa kumsaidia yeye wakati yenye hayuko. Kihika mazee amekuwa anasema ati yeye kikam ni kujirate, anaweza jirate 5 out of 10. Ujue sasa 5 si ni half ya 10, na ni kwa sababu saizi vile anabonga iko ako 2.5 years kama amebakisha zile mbili na nusu. Sasa yeye anasema ati by the time miaka 5 zinaisha atakuwa 10 out of 10. Juu amesema that sasa vile amerudi mazee ni nguvu mpya, ni kuwork like never before. Kuna swali ameulizwa hapo hivyo mazee, enye time fulani watu walikuwa wanaandamana vile alikuwa Mayolo US, ilikuwa ina take center stage, na hii ni swali ya War Memorial Hospital ama ndio Memorial War Hospital. Anaulizwa ati kulikuwa na court order ya kuifungua lakini bado imefungwa, na hapa hivi sasa ndio penye alikuwa ana explain, anasema ati kuna wakora wenye waliforging documents. Unanipata? Madam anasema, Usani governor anasema aje that hizi hospitali za kitambo zilikuanga mingi na hazikuwa tu ati Nakuru peke yake, ziko Nakuru, kuna zingine ziko Machakos. Amekuwa anasema ati kama Nakuru kulikuwa na PGH yenye ilikuwa inaundwa na watu weusi, kuna ingine Annex ilikuanga ya Wahindi, na hii saa Memorial ilikuanga ni ya Walami. Lakini sasa akasema saizi sasa ni sisi ndio tuko. Kitu ili happen ni ati vile World War II iliisha, lease ilipatianwa, unanipata, ya miaka 99. Then sasa hizo miaka 99 zika expire, unanipata? Vile saa zili expire, wakora wakakimbia kwenda kuforge documents, na kulingana ile katiba yenye tuko nayo saa hizi ile ya 2010 inasemaje that land kama hizi yenye ilikuwa imeliziwa alafu time ikaisha hizo miaka 99 inafaa irudi wapi? Kwa government, unanipata? Lakini sasa ile land tunaongelelea hapa hivi ni land ya hospitali. Ikiwa hospitali si ni health, health kwani sio devolved? Wewe unanielewa? Health ni devolved. Kwa hivyo sasa hiyo land ilikuwa inafaa kurudi kwa county government, but sasa yeye alienda akatokwa. Unanipata? Kitambo kwa hiyo trusteeship, now that hiyo lease ilikuwa ni trusteeship, kulikuwa mpaka na watu wa gava hiyo time yenye ilipatianwa. Ame equal huyo mwenye alikuwa anapatiwa hiyo time kama kwa hiyo trusteeship, juu ni watu wengi wa gava pia walikuwa wanaiangalia kama CEC wa saa hizi. Akasema that sasa wale watu walienda kuforge, walienda wakaforge alafu wakatoa huyo CEC. So hao wakaitoa from a government thing to sasa private. Sasa ile kesi yenye iko kwa koti sasa ni Governor Kihika anapigana na wale wakora kujaribu kurudishia watu wa Nakuru. Now that Kihika anasema yeye alichaguliwa na watu wa Nakuru. Sijui kama mnanipata. Kihika amesema hakuna vile anaweza kubali hiyo shamba hiyo hospitali ichukuliwe na private developer. Yo, watu wa Nax Vegas, mna feel aje mazee?